Sehemu ya Diani katika kaunti ya Kwale ambayo ilivamiwa mwaka jana na watu waliojihami wametaka haki kutendeka. Wafanyakazi hao wanasema kuwa iwapo hili halitatambuliwa basi huenda likaathiri utalii nchini, kwani uvamizi huo uliwafanya watalii wa mataifa ya nje waliokuwemo hotelini humo waliokuwa hotelini humo. Mkurugenzi mkuu wa muungano wa watalii eneo la Pwani ya Kenya Julius Owino amemtaka mkuu wa idara ya ujasusi nchini Mohamed Amin kushughulikia suala hilo, akidai kwamba huenda likaathiri biashara ya utalii nchini ambayo ingali kurejea hali yake ya kawaida kutokana na athari za COVID-19.
Tukio lilitokea and then we followed up, tulienda polisi, tukaandika statement, we provide witnesses, kesi ikawa iko koti. But funny thing is that kitu ilikuwa inaenda tu, kesi inaenda inarushwa, kesi inarushwa, kesi inarushwa, kesi inarushwa, until sasa venye sasa as tunaongea leo tumepata information kuwa kesi imerushwa na imefungwa, sijui hakuna ushahidi. Hakuna ushahidi kivipi? I was the victim, I was down there, nilipigwa, CCTV ilionyesha, everything is on the news.
Je, serikali ya Kenya iko wapi ikiwa kitendo kama kile inaweza ifanyiwe asubuhi na isionekane na nini, waseme kwamba evidence wamezitoa kuonyesha kwamba hakuna usaidizi Kenya hii, na sisi nasi ni wazaliwa Kenya na sisi nasi ni wapigaji kura.
Kama mimi niliumizwa meno, wengine walikatakatwa, tuliumia sana na kulitokea majeraha mengi sana. Na kitu kinasikitisha sana ni kuwa hiyo kesi ilifika mahakamani na mahakama kuu ikatupilia hiyo kesi. Nasikitika, imetupiliwa kivipi na imepelekwa vipi, kwa kuwa watu wameumia na ni kitu kiliingia mpaka kwa mitandaoni.
Sisi ni wale walioumia na tunasikia kuwa kesi imetupiliwa mbali. Sasa tunaomba serikali aweze kusaidia kwa jambo hili, kwa sababu kila mmoja anang'ang'ana kwa maisha yake. Na sisi sote pia tuko na watoto na tunahitaji mahitaji katika maisha yetu.
Naam, kwa taarifa hiyo ya sekta hoteli na utalii ndipo nakamilisha taarifa zetu za Mbiu Wikendi awamu hii ya saa 10 jioni. Jina langu ni Sam Amani, endelea kutazama KTN News.